Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wanafunzi, tulishasoma alama kadhaa zilizo katika Qur'ani na namna zinavyosomwa. Kwa kukumbushana, tulisoma hizi fataha zikiwa mbili zimelingana kwa huku na kwa huku, kwa huku na kwa huku. Hizi fataha mbili, hizi kasra mbili, hii dhamma mbili, hii nuni ambayo inacho kisukuni. Hii ni dhamma moja imeelekea hivi juu hivi na ingine imeteremka hivi. Hii inaitwa fatha mbili, kasra mbili, dhamma mbili na nuni yenye sakin kabisa, inaonekana sakini yake. Hizi zina maana zake, kuwekwa zinalingana hivi zina maana. Yaani sura hii unaiona hivi hivi, ukiona kwenye msahafu kuna maana. Kwanza lazima mbele ya hizi zitakuja hamza, he, aini, he, ghaini, khe. Na tulishaelekezana kwamba ikija moja hii alafu zikaja hii, moja hizi hapa, unatakiwa hii uitamke nuni isikikano. An'am, an, n, uitamke nuni kwenye ulimi, ncha ya ulimi, n, n, an'am, n. Sio utenganishe an. A, a. Tulishayasoma haya vizuri. Sasa jina la hii inaitwa idharul halqi, inaitwa
Idharul halqi.
Tendo hili la kutamka tukaisikia anhar, tukaisikia ile nha, nhar, inaitwa idharul halqi. Azizun hakim, sio azizun hakim. Usitenganishe usitenganishe kati ya hizi tanwini na nuni, usitenganishe na hizi herufi za mbele. So azizun, hapo hujafanya hukumu, bali umeenda kuigonga ile nuni na kutenganisha na herufi ya mbele yake. Hii inaitwa idharul halqi. Lakini tulishaeleza hizi asili hii fatha moja alafu kinawekwa kimimu, kasire moja inawekwa kimimu, dhamma moja inawekwa kimimu, nuni inawekewa kimimu badala ya kuwekwa kisakini kama hiki, inawekewa kimimu tu. Hapa ni kinyume cha hii. Hapa tumesema useme n. Hizi ukishaona kamimu kama haka, hapo sema m. Unasema ama ile mimu ya kusimama kule, kuna sehemu za kusimama na kuto kusimama, ile haiandikwi hivi, haiandikwi hivi, haiandikwi hivi, bali ile inaandikwa hivi. Ile mimu ya kule kwenye visimamo inaandikwa hivi, hii ya iqlabu inaandikwa hivi. Tunaelewana? Hapa zilikuwa ni hapa ni fataha mbili, moja imefutwa ikawekwa mimu. Maana yake badala ya kusema n sema m, unasema na hizi mbele yake itakuja b. Hizi herufi yake ni moja tu, wakati hizi hii hapa hizi herufi zake ni sita: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii ili ufanye hii, badala ya kufanya n ufanye m, herufi yake ni moja tu, nayo ni b. Jina la utamkaji huu inaitwa iqlabu, inaitwa Inaitwa Na iqlabu maana yake geuza hiyo tanwini iwe mimu au geuza nuni iwe mimu.
Iqlabu. Iqlabu.
Hapo pahala pa kusema n sema, baada ya kusema n useme inaitwa nini? Inaitwa tendo la kugeuza nuni, badala ya kusema n ukaisema m, hiyo inaitwa. Sasa tutapokuja kukuuliza ikhlabu ni kufanyaje, sema ikhlabu Ni kugeuza nuni ya sakin iwe mimu ya sakin, unasema m badala ya n. Tunaelewana? Hizi tulishazisoma. Sasa tunakuja kipengele, kuna vipengele viwili, tutasoma kimoja katika vile viwili, kitabakia kimoja. Pale hizi tanwini zinapokuwa moja imerefuka kwenda chini, ingine imerefuka kwenda juu, moja imerefuka kwenda ingine imerefuka kwenda Hii nayo ina maana, haiandiki kwenye msahafu bure tu.
Chini. Juu.
Au dhamma mbili zikawa zote zimeelekeana, unaona zimeelekea sehemu moja, tofauti na hii eh? Hii imeelekea huko na hii imeelekea huko, wakati hii imeelekea hivi kama hii, lakini ya pili imegeuka kinyume kinyume. Inayo maana. Kasire mbili, moja imeelekea juu, ingine imeelekea chini, zimepishana. Na nuni haiwekewi hichi kisakina, inaachwa tu, na yenyewe ina maana. Sasa ili ukute sura hii ipo hivi kwenye msahafu, lazima mbele yake zitakuja herufi hizi hapa: ye, re, mimu, lamu, wau na nuni. Pia sura hii inaweza ikaja picha hii kwenye darasa tutalosoma mbele, lakini kwanza tunaanza na hili hapa. Hii kufanywa hivi, kufanywa hivi, kufanywa hivi, kufanywa hivi hapa bila kuwekwa sakini, kunaachwa hivi hivi. Maana yake ni hii ifuatayo. Mfano, imekuja nuni hii, alafu mbele ikaja ye, hii nuni alafu mbele ikaja
ye.
Maana yake unatakiwa ufanye hivi. Mfano hii hapa nuni mbele ye, si ndio hivi? Nuni ye, hii hapa nuni mbele
ye.
Maana yake hii nuni kama vile huisomi, unaisoma lakini kama vile huisomi. Unasomaje? Unasema fama na hapa fama, sio hapa na hapa unasema hii si nuni faman, eh?
Fama.
Na haijawekewa chochote, imeachwa hivi hivi. Sasa hapa igeuze hii nuni iwe ye. Kwa hiyo utasema famai, utasema utasema badala faman, badala ya
Famai. Famai. Faman.
Na ukishageuza ukaifanya kuwa ni ye, utasema famai. Hapo sasa pua ifanye kazi, itoe sauti, pua itoe sauti famai, na usifanye haraka kupita ukasema famai yamal. A famai yamal, twende
Faman ya'mal.
Tena.
Faman ya'mal.
Na hatusemi faman yamal, hatusemi
Faman ya'mal.
Sawa sawa, hatusemi
Faman ya'mal.
Tunasema
Faman ya'mal.
Unaona ye hii ye hii ndo hii nuni. Faman ya'mal, sema
Faman ya'mal.
Faman ya'mal mithqala dharratin faman, badala ya kusema faman faman, tunasema faman, sema
Faman.
Kwa hivyo hii nuni hii tunaibadilisha inakuwa Alafu tunafanyaje?
ye.
Tunatolea sauti puani, alafu tunafanyaje? Kwanza tugeuze nuni, alafu tufanye hatua ya pili nini? Tutasemaje?
Faman ya'mal.
Hebu shika bana pua yako kama afu useme kama utaisikia. Sema.
Faman ya'mal.
Sema tena.
Faman ya'mal.
Bana hivi pua. Sema.
Faman ya'mal.
Utasema haipatikani. Lazima pua ifanye kazi. Faman ya'mal. Sema.
Faman ya'mal.
Kwenye tanwini yauma idhi, unaona tanwini hii moja imerefuka juu, hii ingine imeteremka chini. Yauma idhi, hapa ni nuni, hii ni kama nuni. Yauma idhin. Sasa hii nuni kama ya hapa ibadilishe iwe ye. Ya, utasema hivi yauma idhi. Unaona ye mbili zimekuwa hapa ye moja.
Yauma idhin, alafu pua ifanye kazi. Yauma idhin yasduru, sema.
يومئذ يصدر.
Msafuni kunaandikwa hivi tu, lakini unavyotakiwa kusoma usome hivi. Yauma idhin yasduru, sema.
يومئذ يصدر.
Hii ni upande wa ye. Tunakuja upande wa re. Re imo katika hizi re, nuni imekutana na re, ni min ra, ni min ra, na haiwekewi kisukuni kama hapa. Ikiwekewa hivi itakuwa ni hukumu ya huku, isipowekewa itakuwa ni hukumu ya hapa. Tazama boni hapa, hii re hii, hii nuni hii ibadilishe iwe re. Ibadilishe iwe hii nuni hii ibadilishe iwe nini? Alafu kwenye hii hakuna sauti kutoka puani. Kwenye nuni ikikutana na re unabadilisha tu nuni iwe re, hakuna kutolea sauti puani, sawa? Na kutilia zile ambazo sauti haitokei puani, na natia x hii sauti haitoki puani, na lamu na hii, yani re na hii lamu, sauti haitoki. Ile nuni badilisha kuwa re, lakini sauti haitoki puani, sawa? Utasema mir, utasema ra, mir rabbihim, sema
من ربهم.
Kwa hiyo kwanza hii min tunasema mir, tunasema alafu ra, mir rabbihim, sema
من ربهم.
Hatusemi tena min, pua haifanyi kazi hapo, tunasema
من ربهم.
Wakati hapa pua itafanya kazi. Faman ya'mal yawma idhin, hapa unaganda na sauti itoke puani. Hapa haugandi, hapa unazalisha hii nuni inabadilishwa kuwa re. Basi tuseme hapa
من ربهم.
Upande wa inaofuata ilikuwa ni mimu. Acha tusome hii lamu. Lamu hii, lamu imekutana na nuni ya sakini, nuni ya sakini imekutana na lamu. Badilisha hii nuni iwe lamu, badilisha nuni iwe nuni iwe nini? Hii inavyosomwa ilivyo la in, unasoma lakini hapa ibadilishe hii n iwe l, hii n iwe, hebu sema, sema la il, sema. Kwa hiyo la illam, la illam, sema utasoma hivi la illam, sema lamu hii ya kwanza, lamu ya pili. Lamu hii ya kwanza hii ni hii nuni, lamu hii ya pili ni hii ya kawaida. La illam, sema ni sawa na kusema hivi la illam, sema hudalli. Hii hapa tanwini hudan lilmuttaqi, hudan, hudan, lakini mbele kuna lamu na lamu imo katika hizi. Hapa unafanya lamu zinakuwa hizi, hii yenyewe lil, na huku nyuma anzisha hudal, hudal lil, hudal lil muttaqin, sema
هدى للمتقين.
tena.
هدى للمتقين.
Kwa hiyo hii tanwini hii imebadilishwa kuwa lamu, na unasema kama hapa hudal, unaona lamu ziko tatu, moja, mbili, tatu. Hudal lil muttaqin, sema
هدى للمتقين.
Haya, tunakuja sasa, nuni imekutana na mimu. Hii hapa nuni imekutana na mimu, hii badilisha iwe mimu tena. Hapo kuna mimu na hapo kuna mimu, sawa eh? Na hii Badilisha iwe nini? Zitakuwa ngapi sasa? Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Umeelewa? Alafu kwenye hapa tolea sauti puani. Zisizotolewa sauti puani ni hii na hii tu, re na lam. Lakini hizi zingine sauti lazima utoe puani. Utasema mim, baada ya min utasema
Mim.
Ma, mi, m, ma. Ngapi hizi? Mi, m, ma. Mim maljai.
Min malja'i.
Tena.
Min malja'i.
Mim, mi, m, ma, mi, m, ma. Sauti itoke na sauti itoke puani, unakaa pale. Mim maljai. Sema.
Min malja'i.
Haya, hiyo ni nuni ya sakini imekutana na mimu. Sasa tanwini imekutana na mimu. Tanwini kama hii imekutana na mimu. Hii tanwini ni kama nuni tu. Siratun, siratun. Tutasema hapa tubadilishe iwe mimu. Mimu ziwe ngapi hapa? Eh? Siratun. Unaona hapa imekuwa dhumma moja, si mbili kama hapa. Siratun mustaqim. Sema.
Siratun mustaqim.
Tena tena.
Siratun mustaqim.
Alafu hii inawekewa na shadda. Siratun mustaqim. Twende.
Siratun mustaqim.
Hii ilikuwa ni nuni imekutana na mimu, tanwini imekutana na mimu. Hivi ndivyo inavyofanywa. Sasa nuni ya sakini imekutana na wau, na wau iko katika hizi hapa. Badilisha hii nuni iwe wau ya sakini. Baada ya kusema min tunasema eh? Alafu na sauti itoke puani, utasema waq, miwaq. Sema. Usije ukasema min waq, sema unasema wau mbili, wau wau, alafu na sauti itokee puani. Jannati, itanwini imeteremka chini, imepanda juu. Jannati, wau zitakuwa ngapi hapa? Jannati wa uyun.
Jannati wa uyun.
Hivyo ndivyo inavyosomwa. Haya, nuni sasa imekutana na nuni mwenzake. Nuni hii imekutana na nuni hii. Sawa? Utakachokifanya hapa ni hii kuipeleka hapa ndani tu. Kama unasema nuni hii, kama unasema nuni hii, min ni'ma, sema. Hakuna ne. Watu wengi wanasema min ni'mati rabbika, min ne, hamna ne, min ni'ma.
Min ni'ma.
Ni nun kisrani, min ni'ma.
Min ni'ma.
So min ne. So me wa amma bi ni'mati, wa amma bini, so amma bine, wa amma bi ni'mati, sio amma bine, hamna ne. Min ni'mati.
Min ni'mati.
Unasema kama hivi. Min, hii imeingia humu ndani, ta inaingia humu. Min ni'mati.
Min ni'mati.
So ne ni. Sema tena, sema tena.
Min ni'mati.
Amshajin nabtali.
Amshajin nabtali.
Tumeelewana? Eh? Warudishie, warudishie, usifute, warudishie waelewe hii. Haya, wallahu aalam.